Habari gani Tanzania, hii ni Yegowasu TV, sauti ya jamii. Leo tunasikika na kuonekana kutokea kwenye viwanja vya shule ya sekondari Makoko Day, manispaa ya Musoma, ambapo hapa wapo vijana ambao wana program maalum ya soka. Vijana hawa ni wacheza soka, wacheza football, wapiga kandanda, wengine mnaita kabumbu. Wako vizuri kabisa. Tutakuwa tunazungumza nao hapa kuhusiana na programu yao maalum kabisa kuhakikisha vijana hawa wanatoka hapa walipo na kwenda mbali zaidi kwa ajili ya kuja kulisaidia taifa kwa baadaye. Tutazungumza nao kwa uzuri kabisa, tutaweza kuwasikia. Kumbuka tu kwamba wapo ambao wanaenda katika academy ya Barcelona pale nchini Hispania, lakini pia wapo ambao wanaenda nchini Uingereza kwa ajili ya kujiendeleza kisoka zaidi na zaidi. So tutakuwa tunazungumza nao hapa ili uweze kuwasikia vizuri kabisa. Ni Yegowasu TV, sauti ya jamii. Endelea pia kutembea katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter, yani X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV. Lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel ya kwetu, una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari na matukio mbalimbali kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, nyuma ya kamera ipo Dekawa John. Yes, niko na mmoja kati ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye viwanja hivi vya shule ya sekondari Makoko, manispaa ya Musoma, mkoani Mara. Bana, mambo vipi?
Safi.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Asmani Gula Mnasa. Natokea katika academy ya MNASA Academy.
Tokea katika academy ya MNASA Academy ambao wanafanya mazoezi kwenye viwanja hivi vya shule ya Makoko Sekondari. Uwanjani wanacheza position gani?
Nacheza midfield namba 8.
Midfield namba 8. Ni mchezaji gani ama namba 8 gani duniani ambaye anakuvutia zaidi?
Namba 8 ananivutia zaidi ni Pedri ambaye anacheza katika academy ya Barcelona.
Huyu ni raia wa Hispania pia, si ndio?
Yeah.
Umepata nafasi ya kwenda kwenye academy ya Barcelona nchini Hispania. Unawaambia nini?
Ninachowaambia sitoangusha, nikienda huko hivyo nitawakilisha taifa kwa ujumla.
Okay, unaona unaweza kabisa kutoboa.
Ninaweza kabisa.
Asante bana, tumeweza kumsikia ni mmoja kati ambao wanaenda kwenye academy ya Barcelona pale nchini Hispania. Ni nani ambaye amekusupport kimpira mpaka kufika hapo ulipo hadi umepata bahati ya kwenda kwenye academy ya Barcelona?
Aliyenisupport katika kwenye academy hii ni mkurugenzi au kocha wangu anaitwa Nyerembe Deusdedit Mnasa.
Ndiye aliyegundua kipaji chako.
Yeah.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Bana, ni mmoja kati ya wale ambao wanaenda pale kwenye academy ya Barcelona nchini Hispania. Wapo wengi sana tunazungumza nao hapa. Bana, mambo vipi?
Poa.
Tuko vizuri.
Vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Crispin Nyelembe Munasa, natokea katika academy ya MNASA Activa Juventus. Na lengo langu na au katika safari naelekea katika nchi ya Hispania, klabu ya Barcelona.
Okay, uwanjani unacheza position gani?
Nacheza attacking midfield au namba 10.
Attacking midfielder namba 10. Namba 10 gani ambaye anakuvutia zaidi?
Ananivutia ni Lionel Messi.
Lionel Messi, mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina na Miami ya nchini Marekani. Mpo wengi sana. Wewe ni kwa nini wewe ndio umepata bahati ya kwenda, wewe ni mmoja kati ya waliopata bahati ya kwenda kwenye academy ya Barcelona?
Na nafurahi kwa sababu meneja wetu ameweza kutambua kipaji changu, sababu bila Mwenyezi Mungu na yeye nisingeweza kufika mahali hapa. Namshukuru sana.
Unawaahidi nini wale ambao wanakutizama?
Ninachoahidi endapo nikienda nikifanikiwa kuchaguliwa katika hiyo klabu ya Barcelona, nitaahidi kwamba nitacheza kwa nguvu zote ili baadaye niweze kuwa mchezaji mkubwa na nije kusaidia taifa langu kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Nice Steven Nyelembe Munasa. Natokea katika academy ya MNASA Academy.
Uwanjani unacheza position gani?
Cheza striker namba 9.
Striker namba 9, striker ya mabao, si ndio? Ni striker gani duniani ambaye anakuvutia zaidi?
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Ndio.
Umepata bahati ya kwenda kwenye moja kati ya academy kubwa. Wewe unaenda academy gani?
Nenda UK Pro Academy.
Nimesikia wapo wanaoenda Barcelona, wapo wanaoenda Uingereza. Wewe ni wa Barcelona au Uingereza?
Wa Barcelona, lakini yeah.
Wewe pia ni Barcelona. Unawaahidi nini wale wote ambao wanakutizama wewe na unaondoka hapa kwenda kwenye academy ya Barcelona, taifa litakuwa likikuangalia, unawaahidi nini?
Naahidi mafanikio katika taifa letu na pia nitazidi kuwaonyesha kipaji changu ili nije kusaidia hapo taifa baadaye.
Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko vizuri? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yona Samson, natokea mkoa wa Arusha na nacheza mpira kama center back.
Center back kutokea Arusha. Ni nani ambaye aligundua kipaji chako umetoka Arusha mpaka Musoma?
Yeah.
Ni mbali kidogo.
Mimi hapa kwa kipaji changu nimekuwa nikiendeleza mwenyewe Kwa hiyo nikaendelea kucheza mpira, nikakutana na mwenzangu akaniambia kwamba kuna mtu anasupport huku ambaye anaitwa Munasa, alishakujaga kule Arusha akachukua vijana wangapi akaja kuwachezesha huku. Kwa sasa wenzangu wote wengine wamerudi, kama huku tuko watatu. Kwa hiyo ndo tunaendelea kupambana ili tuendelee kufika mbali. Tunategemea kwenda huko Uingereza.
Okay. Ni namba 5 gani ambaye inakuvutia zaidi duniani unatamani ikiwezekana umetoboa uwe kama yeye ama zaidi ya yeye?
Kwa mimi hapa napenda kumpendelea sana kijana yule anaitwa Pancho, anachezea PSG pale.
Pancho PSG.
Yeah.
Wewe unaenda akademi gani kati ya Uingereza pamoja na Hispania?
Mimi napenda kwenda Uingereza.
Unaenda Uingereza.
Yeah.
Bana, kila la heri.
Asante.
Asante. Bana, huyu anaenda kwenye academy ya academy nchini Uingereza, UK Pro Academy ambaye anaenda huyu. So hii ni nafasi kubwa sana kwa vijana wa Musoma na mkoa wa Mara kwa ujumla. MNASA ambaye ameandaa akademi hii hapa mjini Musoma na kuhakikisha anawalea vijana hawa hapa na kuendelea kuwakuza zaidi kisoka, na sasa imefika wakati wa yeye kuweza kuwapeleka mbali zaidi. Tumeweza kusikia wapo wanaoenda kwenye academy ya Barcelona pale Catalunya, lakini pia wapo wanaoenda UK Pro Academy nchini Uingereza. Tumeweza kuzungumza nao, tumeweza kusikia position wanazocheza, lakini pia ni wachezaji gani ambao wao wanawavutia duniani, lakini pia wametuahidi kupambana kufika pale walipo wale walipofika ama zaidi ya wale walipofika, na baadaye kuja kulisaidia taifa la Tanzania. Uko poa kabisa.
Kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Nyogoli.
Shabani Nyagoli. Unacheza position gani uwanjani?
Striker namba 9.
Striker namba 9, striker ya mabao.
Yeah.
Striker gani duniani ambaye anakuvutia?
Mimi enzi zangu nilikuwa napenda Ibrahim Kadabra, Ibrahimovic.
Ibra Kadabra. Okay. Ni nani ambaye amegundua kipaji chako kwa kutoa ulipo na mpaka sasa kufikisha MNASA Academy?
Aliyegundua kipaji changu ni mkurugenzi wangu, pia ni kocha wangu. Anaitwa Munasa Deus Nyerembe.
Tumesikia hapa wapo wanaoenda Barcelona, Catalunya, wapo wanaoenda UK Pro Uingereza. Wewe unaenda academy gani kati ya hizi mbili?
Mimi naenda UK Pro Uingereza.
UK Pro. Unawaahidi nini wale ambao wanakutizama sasa?
Sina cha kuahidi zaidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ndo anapanga na sisi wote tupo kwenye kuhangaika. Pale inapotokea tumepata nafasi kupitia kiongozi wetu, tukipata nafasi tutawakilisha.
Na mnaenda kutuwakilisha sasa.
Ya, tunaenda kuwakilisha ndio, lakini kwenye kuwakilisha kuna mambo mawili, kuna kupata na kukosa. Yote anajua Mungu. Ya, kwa tupo kwenye matazamio na kwenda kujaribu. Ikitokea umepatikana fresh, ikitokea hivyo tunarudi.
Bana, kila la heri.
Asante sana.
Bana, hii ni striker namba 9 ya mabao ya kuweka tu. Tumezungumza naye hapa, yeye anaenda kwenye academy ya UK Pro pale nchini Uingereza. Bana, inakuwaje?
Safi safi.
Kilo safi kabisa.
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Simon Mapinduzi.
Simon Mapinduzi. Unacheza nafasi gani uwanjani?
Kiungo.
Kuna namba 6, kuna namba 8, kuna namba 10, hao wote ni viungo. Wewe ni upi kati yao?
Kiungo mchezeshaji.
Namba 8.
Ndio.
Uko vizuri?
Ndio.
Midfield gani mchezeshaji ambaye anakuvutia zaidi?
Bernardo Silva.
Bernardo Silva kutokea Man City, timu ya taifa Ureno. Okay, tuko vizuri. Nani aliyogundua kipaji chako kukutoa ulipokuwa mpaka kukufikisha hapa?
Ticha wangu wa mpira.
Chako mpira anaitwa nani?
Ticha hizi.
Mmepata nafasi ya kwenda kwenye academy kubwa zaidi duniani. Mpo mnaoenda Hispania, wapo wanaoenda Uingereza. Unawaahidi nini wale ambao wanakutizama sasa kwenye hii nafasi ambayo mmeipata?
Na naahidi nikienda huko nitaweza kupambana na kuweza kufikia malengo yangu ili kuweza kusaidia nchi kwa baadaye.
Malengo yako ni yapi katika soka?
Kuja kuwa mchezaji mkubwa.
Mchezaji mkubwa.
Ndio.
Bana, kila la heri.
Sawa sawa.
Tunaendelea kuzungumza nao, hawa wanaenda academy mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kisoka zaidi. Bana, mambo vipi?
Poa.
Tuko vizuri.
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Hamisi Yusufu Hamisi.
Uwanjani unacheza position gani?
Napenda kucheza position namba 9, yani striker.
Striker gani duniani inakuvutia zaidi?
Harry Kane.
Harry Kane.
Ndio.
Umepata nafasi ya kwenda moja kati ya academy kubwa. Ni nani ambaye aligundua kipaji chako kukutoa ulipokuwa kukuleta hapa na mpaka sasa umepata nafasi ya kwenda sehemu nyingine kubwa zaidi?
Cha wangu Ezekiel Samson.
Aligundua kipaji chako.
Ndio.
Na unawaahidi nini wale ambao wanakutizama hivi sasa kutokana na nafasi ambayo umeipata?
Mimi kwanza ninachokishukuru kwanza kupata hii nafasi iweze kutimia, niweze kwenda kujiendeleza katika kipaji changu. Kwa hiyo wanaoniangalia sasa hivi nawaahidi kutimiza makubwa na kuliendeleza taifa langu kiujumla na kuisaidia familia yangu.
Malengo yako ni nini?
Malengo yangu mimi ni kucheza zaidi, kucheza ligi kubwa, mfano ligi ya Ufaransa, England, Spain, Ndio ndo malengo yangu hayo na kuisaidia timu yangu ya taifa.
Bana, shukrani sana, sisi tukutakie kila la heri.
Asante.
Tunaendelea kuzungumza tu, tuko na mwingine hapa. Bana, mambo vipi?
Mambo safi tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Marumbo Nyarukamu.
Uwanjani unacheza position gani?
Cheza kiungo mshambuliaji.
Ni kiungo gani mshambuliaji duniani ambaye anakuvutia zaidi?
Valverde.
Valverde Federico kutokea Real Madrid, si ndio?
Ndio.
Nani ambaye aligundua kipaji chako cha soka akakutoa ulipokuwa na mpaka sasa uko hapa na amepata nafasi ya kwenda sehemu kubwa zaidi?
Ticha wangu anaitwa Ezekiel King.
Anaitwa alikugundua akakutoa ulipokuwa mpaka hapa ulipo.
Ndio.
Unamwahidi nini ticha wako? Unaliahidi nini taifa? Unaliahidi nini familia yako kutokana na nafasi ambayo umeipata?
Ahidi kucheza, yani kucheza mbali, yani kutoka taifa moja kwenda taifa jingine. Kimpira.
Bana, shukrani sana, tukutakie kila la heri.
Asante.
Asante. Bana, tumezungumza na wale wote ambao wamepata nafasi za kwenda kwenye academy kubwa, Academy ya Catalunya pale jijini Barcelona nchini Hispania, lakini pia wapo wanaoenda kwenye academy ya UK Pro nchini Uingereza. Hawa wanatokea MNASA Academy inayopatikana manispaa ya Musoma mkoa wa Mara, na wanafanya mazoezi yao kwenye viwanja hivi vya shule ya sekondari ya Makoko. Sisi tulikuwepo hapa na tumezungumza nao kwa uzuri kabisa, tumeweza kuwasikia, lakini pia wametoa ahadi nyingi kwa wale ambao tumekuwa tukiwatazama. Wameahidi kwenda kufanya makubwa zaidi, lakini pia wameahidi kufika mbali zaidi kisoka. Bado tunaendelea kuzungumza na vipaji vya soka vinavyopatikana kwenye akademia ya MNASA iliyoko manispaa ya Musoma inayofanya mazoezi yake kwenye viwanja vya shule ya sekondari Makoko. Bana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Nipo poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joshua Mboa Chomoa.
Unacheza position gani uwanjani?
Winga namba 7 na 11.
Winga gani ambayo inakuvutia unaona kabisa ile pale imekaa sehemu yangu, mimi nikifika lazima itoke?
Namba 11.
Duniani, yani winga gani ambaye anakuvutia zaidi?
Na winga anaonivutia Vini.
Vinicius Junior. Umetoka Dodoma mpaka Musoma, si ndio?
Ndio.
Unawaahidi nini wale wote ambao wamekuruhusu wewe uje ucheze soka, familia yako, ndugu, marafiki?
Mimi naahidi tu asante kwa kunipokea salama na naahidi waongeze bidii kwenye mpira. Maana mpira una mambo mengi sana, kuna mapito, ni watu ambao wanapitia. Hadi unakuta mpira unaweza kupata hata changamoto ukaweza kuumia, lakini Mungu ametujalia nimekuja bado mpaka sasa hivi ni mzima. Mimi ajalia tu na naombea waongeze bidii kwenye michezo ya mpira.
Sasa ni muda wa kwenda kuzungumza na mwalimu wao ambaye amekuwa akiwanoa vijana hawa hapa. Amewatoa mbali, tumeweza kuwasikia. Yeye ndiye aliyewaibua, amewatoa alipokuwa, amewafikisha hapa na sasa amepata nafasi ya kwenda mbali zaidi. Teacher Shomo.
Marhaba, habari ya kazi?
Safi kabisa, nikupe hongera kwanza kwa kile ambacho unakifanya.
Asante, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Deusi Munasa Sabi au Nyerembe Munasa.
Okay.
Yeah.
Akademi ya MNASA Academy ilianza ina muda gani tangia imeanza?
MNASA Academy na muda mrefu, ni zaidi ya miaka 10 tangu tuianzishe na ilishakuwa na mafanikio mengi hapa nchini. Tuliwahi kupeleka vijana 10 Brazil kuangalia fainali za kombe la dunia kama linaloendelea huko kule nchini Amerika ili vijana wapate exposure. Lakini pia tuliwahi kupeleka vijana takribani 7 kule South Africa, na vile vile tuliwahi kupeleka vijana 8 Uingereza, na tunao vijana takriban 3 ambao wako Poland wanacheza mpira kule, na hivi tunajiandaa kupeleka vijana 4 ambao umeongea nao hapa kule Barcelona kwa ajili ya majaribio na training, na inshallah wakichaguliwa basi watajiunga na timu ambayo inaitwa Zodiac FC Academy ambayo iko kule nchini Spain. Lakini vile vile tumewahi kupeleka baadhi ya vijana South Africa kama nilivyosema, na tuna mialiko ya kupeleka vijana Uingereza UK Pro Academy kama nilivyosema. Lakini pia kwa upande wa kina dada tumeanzisha klabu inaitwa Nyambofu FC ambayo tutaizindua kesho kutwa. Baadhi yao wako hapo, unaona wamevalia jezi zinapendeza. Kule tunategemea pia kupeleka vijana Sweden na kwenye mashindano mengine Norway, ambako wanahitajika akina dada kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyao, kwa kuzingatia kwamba mpira ni ajira kubwa na inalipa vizuri sana. Kwa hiyo kwa njia hii tunawawezesha vijana hasa kutoka manispaa ya Musoma, lakini na manispaa nyingine kama ulivyosema, ulivyoona kuna baadhi ya vijana wanatoka Arusha, wengine wanatoka Kigoma, wengine wanatoka Morogoro, wengine wanatoka Dodoma. Wapo hapa kwa ajili ya maandalizi hayo.
Na sifa zipi ambazo ni mnazizingatia ili kijana aweze kujiunga na akademi yenu ama ni kipaji chake tu?
Kwanza kabisa sisi tunaangalia vipaji kwenye makazi yasiyo rasmi. Kama unavyoona kuna vijana wengi ambao kwenye makazi yasiyo rasmi, hasa vijana ambao ni maskini kutoka familia maskini, lakini hata kule vijijini tumefanya mashindano pia kule Kome juzi walikwenda hawa vijana, na tunazunguka nchi nzima kubaini vipaji na kuviendeleza. Sisi tunafanya talent identification and development.
Na mara nyingi tunatumia multiple small sided games, michezo midogo midogo ya kurudiwa, wanacheza cheza, na tuna vitabu ambavyo tunavitumia kimsingi. Tunazingatia pia syllabus za FIFA, lakini pia syllabus za CAF na hata TFF kwa sababu tumepata hayo mafunzo. Lakini pia kutokana na exposure ambayo tunayo na vitabu tunavyovisoma zaidi ya 76, kuna drills, yani ile michezo midogo midogo ya kurudia ambayo ni ya watoto wadogo tunaitumia, na tunaanza nao wakiwa wadogo mpaka kufikia wakubwa. Hao unaona waliokuwa wakicheza hapa, baadhi yao tumewafundisha mpira kwa takriban miaka 8, 6, 7. Kwa sababu tunaamini kumtengeneza kijana aweze kuwa star lazima ukae naye kwa zaidi ya miaka 10 ndiye aweze kutoka. Na ni kazi ambayo inahitaji uvumilivu na inahitaji uwekezaji, kwa maana ya kumwezesha kijana kitaaluma ya mpira aweze kujua zile study, aweze kujua ufundi, ajue mbinu na hata aweze kujua system za kucheza ili aweze kufanya vizuri katika medani za soka. Kwa hiyo hapa tumekuwa na haya mashindano ya kujaribu kuconfirm kwamba wale ambao tunawapeleka kweli wanastahili au hawastahili.
Mnafanya kitu kikubwa sana. Support ambayo mnaipata kwenye chama cha soka cha wilaya, chama cha soka cha mkoa, shirikisho la mpira Tanzania TFF, lakini pia kwa serikali. Ni kuna support ambayo mnaipata, support yoyote?
Nachoweza kusema, tuliwahi kuwa supported kupewa mipira miwili na chama cha soka cha Tanzania TFF baada ya kuwa tumepeleka vijana 10 Brazil, wakatupa zawadi ya mipira miwili Bwana Marinzi. Lakini pia wamekuwa wakitusupport katika kuwatafutia pasi za kusafiria, kwa maana ya kupata zile passport. Kwa mfano hao wote wanaotegemea kusafiri wote wanne tayari wana passport, na TFF wametusaidia kwa maana ya kuforward. Tukishapeleka maombi wao wana forward kule kwenye commission ya masuala ya uhamiaji. Kwa hiyo tunapata passport kwa urahisi, na hata tunapohitaji visa wanatuandikia barua ambazo wanatusaidia. Lakini pia tumewahi kupata support ya tiketi 3 za ndege kwa maana ya kuwapeleka vijana ambao wako Poland sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea kuomba support, wakitusaidia tutashukuru inshallah, lakini wasipotusupport tunatumia uwekezaji kwa maana ya kutafuta fedha na kufanya uwekezaji na wadau ambao wako tayari kutusaidia. Kwa mfano Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Musoma alituahidi kwamba mwezi wa 6 atawasaidia wa vijana wanaokwenda Spain. Akitusaidia tutashukuru, asipotusaidia tutatafuta mizi nyingine na wataondoka. Hiyo tumesha confirm.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Huyu ni mwalimu wa vijana hawa hapa kutokea MNASA Academy, wanapatikana manispaa ya Musoma, wanafanya mazoezi yao kwenye viwanja vya shule ya sekondari Makoko. Hapa tumeweza kusikia vijana wanne wanaondoka hapa kwa ajili ya kwenda Spain kufanya majaribio, lakini pia wapo vijana wengine ambao wanaenda UK Academy Pro pale nchini Uingereza. Lakini pia tulipata nafasi ya kuwasikia vijana wenyewe ambao wanaenda huko kwa ajili ya kuzidi kujiendeleza kisoka zaidi. Wameahidi mengi na kwamba hawatoliangusha taifa, hawatomwangusha mwalimu wao, hawatoziangusha familia zao pia. MNASA Academy inapatikana Musoma mkoani Mara. Wanafanya mazoezi yao kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya Makoko. Mimi naitwa Nado, nyuma ya kamera alikuwepo Dakawa John kukuletea tukio hili la kimichezo, tukio zuri kabisa. So si tuseme kwa pamoja kila laheri kwa wale wote ambao wanatoka hapa kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio.